Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zailisa na Haji Manara. Siku ya jana kuliweza kuibuka na gumzo baada ya Haji Manara bwana kuwa amefanya interview pale Wasafi na kudai kwamba bwana hajawahi kufanya mapenzi na Zailisa. Yeye ni mtoto wa Kiislamu ambaye anajua dini vizuri, hawezi kusapoti uzinzi, uzinifu, kufanya mapenzi na mwanamke kabla ya ndoa. So anadai ukaribu wao wote kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara, lakini Haji Manara hajawahi kabisa kumgusa mwili Zailisa. Na hii hapa ni kwa sababu ana keep mafunzo ya dini, anafata dini inavyosema kwamba kushiriki tendo la ndoa na mwanamke wake lazima afunge naye kwanza ndoa. Sasa tumsikilize hapo Haji Manara akizungumza, alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho Mange Kimambi alizungumza.
Ngoja kwa. Bwana Haji
Haji Manara umepiga.
Narudia tena,
anasema yeye na
Ngoja subiri kwanza.
mimi
Ngoja kwa. Bwana Haji
Haji Manara umepiga.
narudia tena,
anasema yeye na
Ngoja subiri kwanza.
mimi sijawahi, nimekaa mbali na zinaa.
Mwenyewe aseme. Zailisa anacheka.
Hawezi kwa sasa tucheka kati ya mbala kweli. Kwa hiyo sihusiki mimi, sizini, ndio maana mambo yangu, unajua wakati mwingine nalaumiwa aje anaoa sana, ni mbora wenu mwenye kuoa mara nyingi kuliko mzinifu kweli, nani aliokuwa bora? Kwa hiyo huyu baada ya tukio hili immediately nitamuoa. Kwa hiyo sasa hivi naye kwa sababu sijamgusa mwili wake na wangu tunaonana tu hivi. Ndio mimi sizini, ni shekhe.
Ah, kakaji.
Wala taqrabu zina, hiyo peke yake msikaribie.
Baba Twiga.
Hii yenyewe napata dhambi ya kumkaribia, niko naye karibu.
Baba Twiga.
Twiga huyo umemwachaje?
Mtoto
Sifanyi sasa mimi
Wewe Bugatti umgusi chochote
amenyurutika, amenyumbulika.
mpaka siku nikimuoa.
hata unywele.
Sioko nini?
So hivyo ndivyo ambavyo Haji Manara bwana aliweza kuzungumza, hajawahi kabisa kumgusa wala kumkaribia mwanamke wake. Sasa Mange Kimambi alichokifanya kwanza, kabla ya kuandika kitu ambacho alikiandika, ni aliposti kwanza video zingine za wanawake ambao Haji Manara yuko nao kitandani ambao hakuwahi kuwaoa. Nadhani hizi video nishagawahi kuwaletea kipindi fulani, nikamwambia bwana kuna hizi video ambazo Mange Kimambi kaweza kuziposti Haji Manara akiwa na hawa wanawake, ambapo Mange Kimambi alisema hawa ni wanawake wanaojiuza. Wanaojiuza. Kuna mwingine sijui walikutana huko Marekani, kuna wengine ambao ni wa hapa hapa Tanzania. So kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba hawa ni wanawake ambao Haji Manara aliwanunua kwa ajili ya kufanya nao starehe. So alafu anachukua wawili wawili, unaona bwana. Kwa hiyo kuna mmoja ambapo alikuwa anachukua video wako chumbani, mmoja anachukua video pasipo Haji Manara kufahamu, na baadaye ndo hivyo kaja akazisambaza kwa sababu Haji Manara aligoma kuwapa pesa zao za kutosha, sijui aliwapa 10,000 10,000, sijui 20,000 20,000. Mange Kimambi anasema kwamba wakati hawa watu walitarajia Haji Manara atawapa pesa ya kutosha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mange Kimambi ameweza kuviposti kukumbushia kwamba Haji Manara anaposema kwamba yeye hasapoti uzinifu, vipi hawa wanawake ambao alilala nao pasipo kuwaoa, alifanya nao mapenzi pasipo kuwaoa, wenyewe hapa alikuwa anafanya nini? Alikuwa hazini, unajua zile. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa sasa ameposti hizo video, ndo akaja sasa hapa akaandika kwamba du, na anakoti kabisa Qur'an tukufu kabisa. Da jamani, jamaa hana hata haya huyu na wala haogopi dini, nimelia sana, katika emoji ya kulia. Anasema alafu mimi nina swali la kizushi na kuachana kutafanya matangazo kwamba na kuachana kutafanyiwa matangazo hivi hivi au kuachana itakuwa ni kimya kimya mpaka Mange Kimambi tutangaze watu wameachana. Anasema kwamba my guess is Kuachana kwao habari itatokea kwa Mange Kimambi app. Aminini hilo jamani. So huyo ni Mange Kimambi anasema huyu baba ana koti kabisa na maandiko matakatifu ya kitabu kitakatifu cha Quran wakati waga anazini kila itwayo leo. Akaja akasema kwamba kulipia Mange Kimambi mwaka mzima bei gani jamani? Huyu mwingine pia akaja akasema huyu si alikuwa ana do. Yakaja akasema da, Haji Manara kwa ninavyomjua anavyopenda mademu sio kweli aisee. Yakaja akasema kwamba anasema na hao mademu yani du, anasema mdomo koma mie. Yakaja akasema kwamba hivi kwa nini msiwawazie mazuri? Mbona kuachana jamani? Mbona kila siku kuachana kuachana? Mungu hapendi. Mange Kimambi akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba sio kuwawazia mabaya, ila kuna kitu kina historia. Kuna kitu kina historia. Hawa wote wawili wana historia ya kukurupuka na mapenzi na kuolewa au kuoa bila kujipa muda wa kujua tabia za mtu kiundani. Kwa sababu kwamba basi tuwaombee kwamba tuwaombee wawe wakufa na kuzikana, maana kila mmoja wao kajifunza kutokana na makosa inshallah. Kwa sababu kwamba mwenyewe ana mawazo mabaya, nani awaze mazuri? Eti mwenyewe Haji Manara ana mawazo mabaya. Kwa sababu kwamba these days you are crying so okay. Yakaja akasema kwamba wacha tuangalie movie tuone mwisho wake itakuwaje. Nafikiri ushajua what next. Yakaja akasema kwamba dada Mange, Mungu akawaongoze wawe na mahusiano mema. Yakaja akasema hapo sioni cha ndoa ya mchana wala usiku, jitu linazini hili kila sekunde, alafu anataja aya ya Qur'ani kabisa. Huyu Manara kiboko yake ni Mange Kimambi tu, mtu mzima hovyo asiyetubia kujitengenezea mizigo ya dhambi na sifa nyingi. Sitaki majibu ya kinafiki, komenti zenu huko huko bakini nazo kando.
Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.